Hallelujah. Thank you, Jesus.
Haleluya. Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
God is good.
Bwana Yesu ni mwema na ni mwaminifu.
For this is the day in which the Lord has made.
Tunashukuru siku hii ya leo ametupatia.
Let us rejoice and be glad in it.
Tufurahi, tumsifu, tumwinue, tumbariki, anastahili sifa.
Praise the Lord. God bless you, saints.
Mbarikiwe sana watakatifu.
I am Elder Cosman E. Sims,
Na mimi Mama Felicia Bokesins wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen.
Amen.
And we find it a pleasure and an honor to be before God's people today to bring forth the word of life, the bread of life.
Tunanyenyekea sana siku ya leo kuja mbele za watu wa Mungu kuleta maneno ya uzima, mkate wa uzima.
Hallelujah.
Haleluya.
For man should not live by bread alone,
Mwanadamu ameambiwa na Bwana Yesu hataishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana.
but by every word that proceedeth out of the mouth of God. Amen. Hallelujah.
Amen. Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Today's title lesson, the lesson title is
Somo la leo, kichwa cha habari,
GOD'S VIP.
yaani mtu muhimu sana kwa Mungu.
GOD'S VIP.
Mtu muhimu sana kwa Mungu.
We hear that abbreviation for VIP is for very important person.
VIP maana yake kwa Kiswahili mtu muhimu sana. Very.
And the meaning of very important person is
Maana yake haswa
a person who is treated better than ordinary people because they are famous or influential.
ni mtu ambaye anayechukuliwa kuwa ni muhimu au bora kuliko watu wa kawaida kwa sababu ni maarufu au ana ushawishi.
Some VIPs have a lot of influence
Baadhi ya hawa watu wa VIP wana ushawishi kwa njia mbalimbali.
in many ways. In some ways and in many ways.
Njia mbalimbali.
A synonym or synonyms for very important person are
Mambo yanayofanana na neno hili ndio tunawaita hao ma celebrity, watu maarufu,
celebrity, famous person. They may call a person a star.
wanajiita mastaa,
They may have a household name that be known among the people.
jina linalojulikana sana na watu wengi kwenye mataifa mbalimbali,
A public figure like a politician,
kama mwanasiasa,
a noble,
ukoo wa kifalme au kiongozi,
someone they may consider as a leader, a leading light,
mtu ambaye ni kiongozi,
a community leader.
kiongozi wa jumuiya,
They may call him a heavyweight.
na wanaweza wakamuita mtu mzito,
They may call him a pillar to the society.
nguzo ya jumuiya,
Somebody, someone,
mtu fulani wanamuita simba, yani mtu mkubwa, wanasema mtu mkuu, wanamuita master, mfalme anayestahili.
a lion, a giant. They may call him great. They may call him master. They may call him king. They may call him worthy. Jesus is all that and more.
Yesu Kristo ni yeyote hayo na zaidi.
He is King of kings and he is Lord of lords.
Ni mfalme wa wafalme na ni Bwana wa mabwana.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
GOD'S VIPs are saints and saints that are chosen and ordained.
Watu tunaozungumzia ambao ni watu muhimu sana kwa Mungu ni wale watakatifu na waliochaguliwa na waliowekwa wakfu.
Are you washed in the blood of the Lamb?
Je, umeoshwa kwa damu ya mwana kondoo?
Hallelujah. Are you saved and sanctified and filled with the Holy Ghost?
Je, umeokolewa na kujazwa Roho Mtakatifu?
You qualify as GOD'S VIP.
Kama wewe unaweza kusema ndio kwa yote hayo, wewe ni mtu muhimu sana kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's turn our Bibles to 1 Peter, the second chapter, and starting at verse 4.
Tuelekeze Biblia zetu waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2, tuanzie mstari wa 4.
I want you to read that verse in verse 4 in Swahili, please.
Nitasoma katika jina la Bwana. Mumwendee yeye jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima.
To whom coming as unto a living stone, disallowed indeed of men, but chosen of God and precious. Hallelujah. Read 5, please.
Mstari wa 5 nitasoma katika jina la Bwana. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
Verse 4 You talk about Christ as a living stone. Hallelujah.
Anamzungumzia Yesu Kristo kama jiwe lililo hai.
Hallelujah. This allowed indeed of men steady rejecting Christ,
Watu bado wanaendelea kumkataa Kristo hata leo.
but chosen of God and precious.
Lakini hawa watu wanaomkubali Kristo wamechaguliwa na Mungu na ni wana thamani sana mbele za Mungu.
Amen. For it is written,
Kwa maana imeandikwa
Lo, I come in the volume of the book to do thy will, O God.
kwenye maandiko, ninakuja kufanya mapenzi yako e Bwana.
Father, God the Father, hallelujah, this is my beloved Son in whom I love, who I trust. Hear ye him.
Baba Mungu Baba alisema Yesu Kristo ndiye mwanaye mpendwa wa pekee, tunatakiwa tumsikilize.
Amen.
Amen.
Chosen of God and precious.
Amechaguliwa na Mungu na mwenye thamani,
That precious stone of Zion. Hallelujah.
jiwe lililo hai la Sayuni, Yesu Kristo.
Christ Jesus. Verse 5, ye are also as living stones. Talking about you, God's VIP,
Yaani watu ambao ni muhimu kwa Mungu, wao ndio, yani ni watu, ni jiwe lililo hai, mawe yaliyo hai.
the people of God. He said, ye also, you also are living stones
Tumeambiwa kwamba sisi pia ni mawe yaliyo hai
and are built up a spiritual house and a holy priesthood to offer up spiritual sacrifices acceptable to God by Jesus Christ. Amen.
yanayotumika kujenga hekalu takatifu ya Bwana, ukuhani mtakatifu, wakiinua dhabihu zilizokubalika mbele za Bwana.
That why you are a very important person to God.
Hii ndiyo maana watakatifu wote wao ni watu muhimu sana kwa Mungu.
Him whom God has chosen, he is sanctified.
Mungu ambao Mungu amewachagua wamewekwa wakfu.
He qualified. Amen.
Amen.
And with that qualification comes, hallelujah, responsibility.
Kutokana na hayo kuna wajibu pia.
Amen.
Amen.
Oh, I want to be like Jesus.
Oh, nataka kuwa kama Yesu.
But you are lively stones and to build up, hallelujah, of a spiritual house and holy priesthood. That spiritual house is your body.
Yaani hiyo nyumba ya kiroho ni mwili wako wewe,
The temple of God, where the Holy Ghost dwells.
hekalu la Bwana ambapo Roho Mtakatifu anaishi.
Amen.
Amen.
To offer up spiritual sacrifices acceptable to God by Jesus Christ.
Kuinua dhabihu zilizo safi zinazokubalika na Bwana.
I beseech you by the mercies of God
Ninawasihi kwa rehema za Bwana
to present your body a living sacrifice,
mkajitoe miili yenu kama dhabihu iliyo hai, takatifu,
holy and acceptable unto God, which is your reasonable service.
inayokubalika na Mungu.
It's only right.
Ndiyo ni haki, ndiyo dhabihu iliyo njema.
And be not conformed to this world,
Na tusijiambatanishe na ulimwengu huu,
but be ye transformed by the renewing of your mind.
bali tubadilishwe kwa kuhuishwa fahamu zetu.
Amen. That's the only way you're going to render up spiritual sacrifices.
Ndiyo hiyo njia pekee utaweza kuinua dhabihu zilizo safi.
Your body being a spiritual temple for the Holy Ghost,
Mwili wako ukiwa ni hekalu la Roho Mtakatifu,
you being a holy priest in that temple,
wewe ukiwa kuhani mtakatifu kwa hekalu hilo,
and rendering up not natural sacrifices, but spiritual sacrifices unto God by Jesus Christ, calling on the name of Jesus.
ukiinua dhabihu na sifa na ibada mbele za Mungu, hiyo ndiyo ibada iliyo safi.
Remember the words of the Lord.
Kumbuka maneno ya Bwana.
No man goeth to the Father but by me.
Hakuna mtu anaenda kwa Baba isipokuwa kupitia kwake Yesu Kristo.
Jesus said, I am the way, the truth, and the life.
Bwana Yesu alisema yeye ndiyo kweli, njia na uzima.
No man goeth to the Father but by me.
Hakuna anaenda kwa Baba isipokuwa kupitia yeye.
If you come any other way, you come as a thief and a robber.
Ukija njia nyingine yoyote ile, unakuja kama mwivi na mwizi.
God got a way you can't go over him.
Mungu ana njia, huwezi kuiruka, huwezi kwenda chini yake, huwezi kuizunguka.
You can't go under him. You can't go around Jesus. You got to come in at the door.
Lazima upitie kwenye mlango, na mlango huo ni Yesu Kristo.
Hallelujah. Read verse 6 of 1 Peter 2nd chapter.
Tasoma 6 katika jina la Yesu. Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama, naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule, lenye heshima, na kila amwaminie hata tahayarika.
Wherefore also it is contained in the scriptures, Behold, I lay in Zion a chief cornerstone, stone, elect, elect means chosen, precious. Amen. And he that believe on him shall not be confounded. You will not be confused if you believe on Jesus.
Yaani ukimwamini Yesu hutachanganyikiwa, hutatahayarika.
The scriptures are so simple. The word of God says that a fool shall not make a mistake. A fool shall not err.
Jinsi ambavyo neno la Mungu tumewekewa, hata mtu asiye, yani ambaye ni hana akili nyingi sana, hawezi kuchanganyikiwa na neno la Mungu.
But people become foolish and they become fools because they reject Christ.
Lakini watu wanapokuwa wanaanza kuwa wajinga, wanakosa hekima, wakikataa Kristo.
They reject Jesus Christ, and Jesus is life.
Wanamkataa Yesu Kristo, na Yesu Kristo ndio uzima.
And he came and he sacrificed his life that we will have life and have it more abundant.
Amekuja ili tuwe na uzima, tena uzima wa milele.
7th verse, please.
Mstari wa 7 katika jina la Yesu. Basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwa wasioamini, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Unto you, therefore, that believe, God is precious. But unto them which are disobedient, the stone which the builders disallowed, the same has become the chief cornerstone. Hallelujah. Read 8, please.
8 katika jina la Yesu. Tena jiwe la kujikwaza mguu na mwamba wa kuangusha, kwa maana hujikwaza kwa neno lile wasiliamini, nao waliwekwa kusudi wapate hayo.
And a stone of stumbling, and a rock of offense, even to them that stumble at the word, being disobedient. People rejecting Christ, being disobedient, stumbling at the word,
Wanazungumzia jinsi watu wanavyokataa neno, wanamkataa Kristo, wanajikwaa kwenye neno.
rejecting Christ, whereunto also they were appointed. Amen.
Amen.
Appointed unto what? They are, because of their disobedience, appointed unto damnation.
Kwa ajili ya kukataa kwao wameshakusudiwa uharibifu, moto wa milele.
Those that don't know the law, those that don't know the word of God, they're cursed.
Wale ambao wamekataa neno la Mungu tayari wamelaaniwa.
But that's a lesson for another time.
Hilo ni somo la wakati mwingine.
Amen.
Amen.
We that believe he's precious. Oh, that precious stone in Zion,
Wale ambao tunaamini tuna thamani, ambaye ni Kristo Yesu.
which is Christ Jesus. And God, we being Christ-like,
Sisi tukiwa kama Kristo, tukimfuatisha Kristo, tukijaribu kufanana na Yesu,
being like Jesus, we are also considered precious stones of Zion.
tunahesabika kuwa ni mawe yaliyo ya thamani wa Sayuni.
Hallelujah. We are precious in God's sight.
Tuna thamani mbele za Mungu.
Hallelujah. And I'm going to show you even more of what God, the authority he's given us as VIPs.
Haleluya. Tunaeleweshwa jinsi ambavyo Mungu ametupa mamlaka kama watu muhimu kwake yeye Kristo.
Like I said, with that, hallelujah, VIP, that very important status,
Katika hali hiyo ya kuwa watu muhimu kwa Mungu,
it comes, hallelujah, not only a title, but it comes, we have a place with God
inatupa pia mahali, nafasi pamoja na Mungu
as heirs with God.
kama warithi wa Kristo.
Read verse 9.
Tasoma 9 katika jina la Bwana. Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Verse 9, but ye are a chosen generation, a royal priesthood, and holy nation, a peculiar people, that ye shall show forth the praises of him who called you out of darkness into his marvelous light. God had called you out of darkness. God, hallelujah.
Mungu ametuita kutoka gizani.
God had chosen you as a people,
Mungu ametuchagua kama watu tuliochaguliwa, taifa, yani
a chosen generation, a royal priesthood. Hallelujah.
taifa la kifalme, ndio ile hali muhimu ya watu muhimu mbele za Mungu, kama mtoto wa Mungu,
That VIP status, hallelujah, with God as a child of God, a holy nation, a peculiar people.
taifa takatifu, watu walio tofauti.
And what makes us peculiar is not so much strange, but different.
Kitu kinachofanya tuwe tofauti, tuko tofauti na ulimwengu.
We're different from the world. We're not of the world, but we're of God.
Sisi sio wa ulimwengu, ni wa Mungu.
Having the Spirit of God.
Tukiwa na Roho wa Kristo, tunatembea katika Roho.
We walk in the Spirit. That's what makes us different.
Ndicho kinachotutofautisha, ndio kinachotufanya sisi tuwe wa ajabu, tofauti.
That's what makes us peculiar. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Because hallelujah to those that worship the Lord, those that worship Jesus
Wale wanaomwabudu Yesu
must worship him, must, must, must worship him in spirit and in truth.
ni lazima wamwabudu katika roho na kweli.
Amen.
Amen.
But we have a place with God and being heirs with Christ.
Tuna nafasi na Mungu tukiwa warithi
Hallelujah, as God's VIPs.
kama VIP wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse 10, read that please.
Tasoma 10 katika jina la Yesu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema.
Which in time past were not a people, but are now a people of God, which had not obtained mercy, but now have obtained mercy. It was a time that we were considered heathens. We were considered outcasts.
Kuna wakati tulikuwa tunaonekana yani sisi ni wa mataifa, watu wa nje, wakataliwa.
It was a time that where the chosen people of the Hebrews, the Israelites, the Jews, he went to them first.
Tunaona kuna wakati alienda kwa Wayahudi kwanza.
But when he went to them and there was a rejection, God had made provision even in his word for the Gentile.
Unaona walivyomkataa Mungu akawapa nafasi watu wa mataifa ambao sio Waisraeli.
To the Jew first and to the Gentile.
Kwa Waisraeli kwanza, alafu kwa mataifa.
And now God had made, where it was two, God made one fold.
Sasa baada ya kuwa makundi mawili, Mungu ameweka kundi moja.
And we're all baptized into one spirit. Amen.
Ndio maana wote tunabatizwa kwa roho mmoja.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Where we weren't a people, now we are the people of God.
Tulikuwa watu tofauti mbalimbali, sasa hivi ni watu wamoja mbele za Mungu.
Where there was no mercy, God had given us mercy.
Kulivyokuwa hakuna rehema, Bwana ametuonesha rehema.
Why? Because God is good.
Kwa sababu Mungu ni mwema.
All the time, God is good.
Kila wakati God is good. Mungu ni mwema.
Amen.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
We are chosen of God.
Tumechaguliwa na Mungu.
Turn your Bibles to John 15 and 16.
Tuelekeze Biblia zetu katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 15 mstari wa 16.
St. John 15 and 16. Would you read that, please?
Nitasoma katika jina la Bwana. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni.
As God's VIP, this is where God said in John 15, 16, ye have not chosen me, but I have chosen you and ordained you that ye should go and bring forth fruit, and that your fruit should remain, that whatsoever ye shall ask of the Father in my name, he may give it to you. Oh, that says a lot.
Hiyo na huu mstari unasema mambo mengi sana.
You didn't choose me, Jesus said. I chose you and ordained you to this work.
Bwana Yesu anasema sisi hatukumchagua yeye, bali yeye ametuchagua sisi, na tumeshawekwa wakfu kwa ajili ya hii kazi.
Many are called, but few are chosen.
Ndio anasema wengi wameitwa, bali wachache ndio wameteuliwa.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
You are important. You are somebody in Christ Jesus.
Wewe ni muhimu sana mbele za Mungu kwa Kristo Yesu.
I'm just a nobody trying to tell anybody about somebody to love. Well, wait a minute. I stop the presses. I am somebody in Christ Jesus.
Kuna mtu aliimba yeye sio kitu sijui nini, anasema huo mwimbo sio sahihi.
I'm a child of God.
Sisi watoto wa Mungu.
I got the Spirit of God.
Yeye ni mtoto wa Mungu, ana roho wa Mungu.
I got something that a lot of people don't have.
Ana kitu ambacho watu wengi hawana, roho wa Kristo.
The Spirit of God, the Holy Ghost is precious.
Roho Mtakatifu ni wa thamani sana.
That's why we say the precious gift of the Holy Ghost.
Ndio maana tunaisema zawadi ya thamani ya Roho Mtakatifu.
God chose you. God ordained you
Mungu amekuchagua, amekuweka wakfu
that you should go forth and bring forth fruit.
ili uende ukazae matunda.
That you, what fruit? That you could be a witness to win a soul.
Yaani unavyoshuhudia, mlete nafsi kwa Yesu Kristo.
That you could tell the world, repent, hallelujah.
Uambie ulimwengu utubu
Jesus is coming back.
na Yesu anarudi.
That you could tell the world, look at me. God has changed me. God has washed away my sins. I am saved. I'm sanctified. Hallelujah. And I am going to heaven.
Ukawaambie watu, mimi ona Mungu alivyoniokoa, amenibadilisha, amenikomboa, amenisafisha dhambi zangu na ninaelekea mbinguni.
Because I repent, because I was baptized in Jesus' name, because he filled me with his Holy Spirit, I am saved. You could be saved too.
Unawaambia watu, nimetubu, nimebatizwa kwa jina la Yesu na nimejazwa Roho Mtakatifu, ninaelekea mbinguni. Na hata wewe unaweza ukaokolewa pia.
Amen. That you may bring forth fruit and that your fruit may stay. Hey, hallelujah.
Tumeambiwa tuzae matunda na matunda hayo yadumu.
Amen. You plant, hallelujah, grapes.
Amen.
You plant, hallelujah, oranges. You plant apples. Hallelujah. There's a season where they come back every year.
Unaona, ukipanda matunda yoyote, mizabibu, maapo, machungwa, kuna msimu yanaenda yanazaa matunda, alafu yanarudia tena mwakani, yanafanya hivyo hivyo.
Provided that there is no infection, provided that that soil is treated.
Mradi hakuna magonjwa yameingia, au kama kuna tatizo limetatuliwa.
Hallelujah.
Haleluya.
And whether it be by you or whether it be by God, it will come back in due season. Amen. That your fruit may remain.
Yaani matunda yako yazae sana yale unayomtendea Bwana Yesu.
Hallelujah. Hallelujah. Your witness and your witness and your testimony, hallelujah, about God and for God, it should not change.
Haleluya. Omba hicho kitu kila siku. Ushuhuda wako kwa Bwana haupaswi kubadilika.
If God saved you 10 years ago, that witness and that testimony still should be there.
Kama Mungu alikuokoa miaka 10 iliyopita, ushuhuda huo inabidi uendelee kushuhudia, pamoja na shuhuda nyingine Bwana anazokupatia.
Amen. And it said, whatsoever ye shall ask of the Father in my name, whatever you ask in Jesus' name,
Chochote kile tunachoomba kwa jina la Yesu, Mungu atakupatia.
God will give it to you. I believe God. Do you believe God?
Anamwamini Mungu. Unamwamini Mungu?
Shout hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory to God.
Utukufu ni kwa Bwana.
Whatsoever we ask of the Father, he would do it. It's his good pleasure to bless his children.
Chochote tunachomwomba Baba atatupatia. Na inampendeza hivyo.
Don't never say that God don't need me. God don't want me. God wants you. God needs you. God, he gave his life for you.
Shetani asitudanganye tukaanza kusema, Mungu mimi hanihitaji kwa lolote. Mungu mimi hanioni, hanipendi.
Hallelujah.
Hapana.
To set you free.
Mungu ametuokoa atuweke huru.
Set you free from bondage, not for you to go back into bondage with the things of the world.
Kutuweka huru, kuondokana na vifungo. Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Listen to the voice of the Lord. He that has an ear, let him hear what the Spirit has to say.
Sikia sauti ya Mungu, sauti ya Bwana, mwenye masikio na asikie.
Read 17, please.
17 katika jina la Bwana tasoma. Haya na waamuru ninyi mpate kupendana.
Hallelujah. Jesus said, these things I command you, that you love one another. Amen.
Amen.
As a VIP of God, God is love.
Kama mtu muhimu wa Mungu, Mungu ni upendo.
We have the spirit of love.
Sisi tuna roho wa upendo.
Amen. The love of Jesus shed abroad in our hearts
Amen. Upendo wa Yesu unajaa mioyoni mwetu.
to do the will of God.
Fanya mapenzi ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
When people see you, they should see Jesus.
Watu wakikuona wewe wanapaswa wamuone Yesu.
Amen.
Amen.
You can't be a child of God with a whole lot of hate and nasty foul mouth and speaking like the world.
Huwezi kuwa mtu wa Mungu lakini una chuki, una mdomo ambao hauongei vitu safi, vitu vya kutia watu moyo kama ulimwengu wanavyoongea.
Amen.
Amen.
The greatest of all of hope, hallelujah, charity is the out of hope and is charity. Out of a pure conscience, having charity, having love out of pure conscience is the greatest of all the gifts.
Tunaambiwa muhimu kuliko yote ni moyo wa upendo.
And when you look under the fruits of the Spirit, Love is there.
Ukiangalia matunda ya Roho Mtakatifu, upendo uko pale.
Amen.
Amen.
He said, the songwriter said, love lifted me.
Kuna wimbo unaimbwa unasema upendo uliniinua.
Amen. Love lifted me. Jesus lifted me.
Upendo, yani Yesu aliniinua.
Amen.
Amen.
Out of the miry clay and put me on a rock.
Kutoka kwenye matope akaniweka kwenye mwamba ulio imara.
Hallelujah. To stay.
Ukawa nikakaa nikawa thabiti imara daima.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And read 18 and 19, please.
18 na 19. Iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia.
God is giving us instruction. Jesus is saying that, and being my VIP. Say that, please.
Bwana Yesu anasema kwa kuwa watu wangu muhimu,
The world is going to hate you.
ulimwengu utawachukia.
He said, you know that it hated me before it hated you.
Mwajua kwamba ulinichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi.
If you were in the world, the world would love his own, but because ye are not of the world, but I have chosen you out of the world, therefore the world hate you.
Yaani anasema kwa sababu sisi sio wa ulimwengu, ndio maana ulimwengu unatuchukia.
Amen.
Amen.
What did they hate you for?
Wanachukia kwa sababu gani?
Because you have the Spirit of Christ.
Kwa sababu una roho wa Kristo ndani yako.
Because you are a child of God.
Kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu.
And you pray and you give honor and glory to Jesus.
Unampa utukufu Bwana Yesu.
And you call him Lord.
Na wewe unamuita yeye Bwana, unamuita Mungu wako.
You call him God. Where the world serve and honor many gods.
Wakati ulimwengu una miungu mingi.
Where the world worship Satan.
Wakati Mungu ulimwengu unamwabudu shetani.
Where the prince of this world have deceived and blind the eyes of many.
Wakati mfalme wa dunia hii amewapofusha wanadamu wengi.
And many have leaned to their own understanding as to who God is,
Wengi wana mafahamu zao na kuelewa kwao kwamba Mungu ni nani,
having damnable doctrines, believing doctrines of devils, the Bible says.
wakiwa na mafundisho yaliyolaaniwa, mafundisho ya kipepo ya shetani.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
But thank God for the truth.
Asante Mungu kwa kweli.
Thank God for Jesus, hallelujah, who is the author and finisher of our faith.
Asante Mungu kwa kweli, kwa Yesu Kristo ambaye ndio mwanzilishi na mtimilifu wa imani yetu.
Hallelujah. Thank God for the Spirit of truth, which is the Holy Ghost.
Asante Mungu kwa Roho wa kweli ambaye ni Roho Mtakatifu.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Is that God's will that we walk in truth and not a lie.
Ni mapenzi ya Mungu kwamba tutembee katika kweli,
Well, the devil is a liar.
kwa maana shetani ni muongo.
But they hate Jesus said, if they call me the devil, they call me the Beelzebub, they will call you Beelzebub too.
Bwana Yesu anasema aliitwa yeye Beelzebub, watatuita na sisi majina sawasawa na hayo.
But keep your face like a flint.
Ila weka uso wako mgumu kama gumegume.
When they get all ugly and get all mean and so forth, hey, you can take it. You got the power.
We unaweza ukabeba, wakikuita majina yote mabaya, we unaweza kubeba, usijali.
Remember, God give us the power over devils, being his representative, being his VIPs.
Tuna mamlaka. Kumbuka Mungu ametupa mamlaka juu ya pepo zote, kwa maana sisi ni watu muhimu kwake.
Hallelujah.
Haleluya.
And greater works you shall do.
Na kazi kubwa tutazifanya kwa ajili ya Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Read 20, verse 20.
Mstari wa 20 katika jina la Bwana. Likumbukeni lile neno nililowaambia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Ikiwa waliniudhi mimi, watawaudhi ninyi. Ikiwa walilishika neno langu, watalishika na lenu.
Jesus said, remember the word that I said unto you, the servant is not greater than his Lord. If they have persecuted me, they will also persecute you. If they have kept my sayings, they will keep yours also. Amen.
Amen.
People, they know the word of God, but they reject the word of God.
Watu wanalijua neno la Mungu, lakini wanalikataa neno la Mungu.
They hear what Jesus say,
Wanasikia Mungu anachosema,
but they disregard the word of God, being disobedient.
lakini wanalidharau neno la Mungu wakikosa utii.
We're witnessing and being a witness for God, and we're witnessing the people to save souls every day.
Tunashuhudia watu waokolewe kila siku, kila mara.
But many, many will allow themselves to have eyes that they cannot see and ears that they will not hear.
Wengi wanaamua kuwa na macho yasiyoona na masikio yasiyosikia.
Hallelujah, if someone come to them with advice or whatever, they'll believe them. But when you speak the word of God, they will reject you.
Mtu akija na mambo mengine wanasikiliza, lakini wewe unayekuja na kweli wanakataa kusikiliza.
Why? Because they have not the Spirit.
Kwa nini? Kwa sababu hawana Roho Mtakatifu.
They don't even, if you just make a step to believe God,
Wakifanya tu hatua kumwamini Mungu,
then you will receive God.
ndio watamwamini Mungu, watampokea Mungu.
That's why the word of God said, when you hear his voice, harden not your heart, which is written in the provocation.
Ndio maana maandiko yanatuambia tukisikia sauti yake tusifanye moyo wetu mgumu.
When you hear God's voice, now is the day of salvation.
Ukisikia sauti yake, leo ndio siku ya wokovu.
Don't wait until tomorrow, but today to repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, for the remission of sins, that you will receive the precious gift of the Holy Ghost,
Kwa yule ambaye hajaokoka leo hii apokee wokovu, abatizwe kwa jina la Yesu na aweze kupokea Roho Mtakatifu,
that you could become God's VIP.
ili awe na yeye mtu muhimu kwa Yesu Kristo.
He that believeth and is baptized shall be saved.
Anayeamini na kubatizwa ataokolewa,
He that believeth not shall be damned.
asiyeamini atalaaniwa.
Jesus can't make it no more plainer than that.
Bwana Yesu hawezi kuiweka wazi zaidi ya hapo.
Hallelujah.
Haleluya.
And they shall cast out devils and speak with new tongues.
Watakemea pepo na wataongea kwa lugha nyingine.
They shall lay hands on the sick and they shall recover.
Wataweka mikono kwa wagonjwa nao watapona.
And if they take any deadly poison or anything that will poison their bloodstream, poison their body, they shall not die. That's God's word.
Wakiila kitu chochote kile cha kufisha hakitawadhuru.
Amen.
Amen.
Mark, hallelujah. Mark 15, 16 through 18.
Marko 15:16 mpaka 18.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. We're going to conclude this part of our lesson.
Tutamalizia sehemu hii ya somo hili.
God's VIP.
Mtu muhimu sana kwa Mungu.
God's very important person.
Watu muhimu sana kwa Mungu. Haleluya.